لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi, kwema?
Alhamdulillah, kwema kaka.
Naam.
Samahani kaka, kama nitakukwaza, ila kuna jambo nataka tuzungumze.
Sawa, tuzungumze.
Kaka, Mungu amekujalia utajiri, umejenga nyumba nzuri, una pesa nyingi sana. Vipi kuhusu swala la mke?
Mdogo wangu, umeongea jambo la busara sana. Na kuhusu swala la kuoa, lipo katika kichwa changu, na usichokijua basi ndio nipo katika harakati za kumtafuta huyo mwanamke wa kuoa.
Kaka, harakati za kumtafuta mwanamke wakati ndani una binti wa kazi mzuri na ni mchapakazi pia.
Usichokijua kitu kimoja, mdogo wangu, wahenga wanasema kwamba uzuri wa mtu uko machoni mwa mtu.
Kaka, unamaanisha dada wa kazi hajakuvutia?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Samahani kaka, nilikuwa naomba hela niende sokoni ili niwahi kupika futari.
Oh. Sawa. Leo tutakupikia futari ya tambi, tutachanganya na mayai kidogo. Na pia usisahau uji kuchanganya na ukwaju kwa mbali ili tupate ladha. Sawa?
Sawa kaka. Alafu pia lile tangi pale nyuma linavuja.
Naam. Oh. Sawa, nitawaita mafundi waweze kutengeneza.
Sawa.
Kaka.
Naam.
Hivi macho yako yanaona kama mimi kweli?
Nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu. Usitamani kisichokuwa chako. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi, mbona kama una mawazo?
Hapana.
Sawa. Mimi natoka mara moja. Naenda kwenye kikao. Maana kuna wageni wametoka huko.
Ah, sawa. Lakini vipi kuhusu kufuturu?
Usijali. Nitafika kwa msikitini. Baki salama.
Sawa.
Eh, halo. Mshikaji vipi sasa? Unazingua sasa, mimi niko maskani muda wote nakusubiri wewe ujue. Harakisha basi huo mzigo. Unazingua mwanangu.
Harakisha basi mzigo wangu hapa. Muda wa kazi unanikalisha tu hapa. Harakisha mzigo bwana.
Habari yako dada?
Aya basi. Basi poa, mimi nimekuelewa. Harakisha, mimi nakusubiri hapa. Poa basi.
Habari yako mdada?
Unaona mimi sister hapa? Unaona mimi dada?
Samahani. Kuna mama nilikuwa namuulizia. Anaitwa Mama Salma. Na kwa maelekezo nimeambiwa anakaa kwenye hii mtaa. Ila sijajua anakaa nyumba gani. Utakuwa unamfahamu?
Hapana. Huyo mama mtu mimi simuelewi, yaani simpati kabisa. Alafu cha kuzingatia mimi mwenyewe ni mgeni mahali hapa.
Basi haina shida, asante. Naenda.
Sasa mama mtu.
Umenitaja?
Mama mtu. Chokelewa nini mwanangu? Mako unazingua. Mimi nimetokea kukuelewa.
Hebu kwanza niache.
Mbona kama sikuelewi nini shida mwanangu hapo? Mimi nimetokea kukuelewa, sasa nakubali sana kesi yangu nini?
Wewe mdada, utanitaja mimi mama mtu wakati ikiwa wewe ni mwanamke mwenzangu?
Oya, sikia hizo zesheni mwanangu. Hizo pigo za kishamba. Wewe unavyoniona mimi hapa mwanamke? Hebu niangalie vizuri. Unaona mimi fisi? Na jinsia hizo nne. Kwa mademu kama nyie mapisi nini? Mimi nalamba tunakula.
Huenda sio akili yako. Sasa sikia nikwambie. Sikia nikwambie wewe mjinga. Popote ukikutana na hii sura, tukionana, ole wako unaambia mama upumbavu wako. Nitakukata makofi. Umenielewa? Huo ushenzi wako waletea huko. Sawa. Jielewe.
Mamtu. Unataka kwenye utawala wangu, si ndio? Sasa sikia kidembe yangu, lazima nikulambe.
Muda wa watoto. Na njia hii inaelekea nzuri sana. Watoto wazuri huwa wanapita pita. Ah, mtoto wenyewe huyo anakuja. Huyu leo apishi shamba huyu. Binti, marahaba, jambo. Nakuomba mara moja. Binti, mwili wako mzuri sana. Yaani unanikumbusha mbali enzi ya mke wangu marehemu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba wewe unahitaji uwe mke wangu.
Mimi niwe mke wako?
Haswa.
Du, haise. Dunia kuna mahali imetoboka. Hivi wewe mzee, suruali uvae na nani msuli uje kunivalia mie?
Kumbuka ng'ombe hazeeki maini.
Sikiliza kikongwe. Sawa, nilikuheshimu na nilihitaji kukuheshimu, lakini kwa hili hapana, sitaweza kukuheshimu. Mzee wa ovyo wewe.
Sikiza binti, nitakununulia vitu vizuri sana ambavyo hata wewe ukavipenda. Wewe iko siku.
Na wewe. Mtizame kwanza. Unanenepa kwa ajili ya pesa zetu za mchezo. Hivyo unajielewa kweli? Haya, siku ulioniahidi ndio hii na nimefuata pesa yangu naomba.
Kweli nilikuahidi leo nitakupa pesa yako, lakini sijafika.
Koma wewe. Uliniambia unanipa pesa yangu leo, inakuwaje unaambia sijui nini na nini? Wewe
Sione kama mimi sina akili. Kwa taarifa yako, hela yako nimekula na cha kufanya.
unasemaje?